Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo ikiwa ni Aprili 4 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni Israeli yaongeza shambulizi lingine Damascus mapema siku ya jana jioni. Libya yaombwa kuondoa sheria kandamizi ya uhalifu wa kimitandao na Human Rights Watch. Sierra Leone yapinga marufuku mikutano ya siasa ya barabarani. Na taarifa ya mwisho, UN yasema utafiti wa baini watoto wanyanyaswa na kufanyiwa ukatili Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu, na ya kwanza inasema shambulizi la anga la Israeli limeulenga mji mkuu wa Syria Damascus mapema siku ya jana Jumanne, kulingana na ripoti ya chombo cha habari cha serikali, likiwa la nne mjini humo tangu Alhamisi ya wiki iliyopita. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa zaidi ya miongo mmoja nchini Syria, Israeli imefanya mamia ya mashambulizi nchini humo ikilenga vikosi vinavyoungwa mkono na Irani na wapiganaji wa Hezbollah wa Lebanon pamoja na jeshi la Syria. Chombo cha habari cha serikali ya Syria Sana kimesema kwamba mfumo wake wa ulinzi wa anga umenasa makombora kadhaa kwenye anga la Damascus, akiashiria mashambulizi kutoka Israeli. Hata hivyo, awali chombo hicho kiliripoti sauti ya mlipuko karibu na Damascus. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Syria Observer la Human Rights lilofuatilia mapigano humo na limesema kwamba silaha za Israeli zimekuwa zikilenga kituo cha Iran kilichoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus. Na taarifa kutoka Libya inasema shirika la Human Rights limeifuta sheria kandamizi ya uhalifu wa kimitandao inayowatia hatiani watu wanaojieleza kwa amani pamoja na kuendelea kushikiliwa kwa wale waliokamatwa kutokana na tuhuma hizo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AF, sheria hiyo iliyopitishwa mwaka jana inadai kulinda hadhi pamoja na tabia za umma bila kufafanua kwa kina zaidi. HRW yenye makao yake mjini New York kupitia taarifa imesema kwamba ni lazima baraza la wawakilishi la Libya litathmini upya sheria yake ya mwaka 2022 ya kupinga uhalifu wa kimitandao inayomnyima uhuru wa mazungumzo. Libya ilitumbukia kwenye ghasia mwaka 2011 baada ya kuondolewa kwa dikteta Muammar Gaddafi na imegawanyika katika serikali mbili, moja ikiwa ni magharibi kwenye mji mkuu wa Tripoli na nyingine mashariki kwenye mji mkuu unaongozwa na Khalifa Haftar pamoja na baraza la wawakilishi. Na serikali ya Sierra Leone imetangaza kupinga marufuku mikutano ya kisiasa ya mitaani ambayo kwa muda mrefu imetumika kwenye kampeni za uchaguzi, ikiwa imebaki chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa rais. Tume ya kitaifa inayoratibu vyama vya siasa kupitia taarifa imesema kwamba nyakati za uchaguzi sio ya kucheza dansi na kusherekea, bali ni wakati wa kutafakari kuhusu masuala muhimu. Kwa kawaida vyama viwili vikuu nchini humo, Sierra Leone People's Party kinachotawala pamoja na All People's Congress APS, kuwa vikifanya mikutano vya hadhara ambapo hupitia kwenye barabara za miji. Kwa mujibu wa sheria mpya iliyotangazwa, vyama vya siasa sasa vitalazimika kutafuta mahala pa kufanyia mikutano yake kama vile viwanja vya michezo au vituo vya umma ili kufanya mikutano ya kisiasa. Na taarifa ya mwisho ambao unafunga kurasa kwetu leo, utafiti uliofanywa na wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu huko Jamhuri ya Afrika ya Kati unaonyesha kusambaa kwa ghasia za kikabila na ukiukwaji mkubwa wa utaratibu kote nchini humo. Hali hiyo imefanya watoto kunyanyaswa na kufanyiwa ukatili wakiwa katika mikono ya makundi yenye silaha, vikosi vya ulinzi na usalama na wanamgambo binafsi na makampuni ya usalama. Ni nadra sana kuona nchi yenye rekodi ya haki za kibinadamu inashtua ambayo imesahaulika katika ulimwengu, alisema Volker Turk, kamishna mkuu wa UN kuhusu haki za kibinadamu katika hotuba ya ufunguzi kwenye Baraza la Haki za Kibinadamu katika siku ambayo taarifa kubwa ilitolewa ilikuwa ni Ijumaa kutokea UN. Watu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Kila siku wanakabiliwa na uhalisia wa kuongezeka kwa ghasia ambako hofu ilitumika kama silaha na kuleta kiwewe sana kutokana na miaka kadhaa ya ghasia. Alisema watoto hawajabakishwa kukumbukwa kwa vita hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea tangu mwaka 2012, akieleza kuwa wasichana hasa ndio wanaonyanyaswa kwa kitendo vibaya vya uhalifu wa ngono vinavyohusishwa na vita. Mwaka 2022 kitengo cha haki za binadamu kimerekodi watoto 647 walikuwa wanaathirika wa upande wa kiukaji wa haki za watoto. Uhalifu mwingi ulihusu kuwatumia watoto katika vita, kushambulia heshima yao ya kimwili, uhuru wao, kuwaweka kiolela kizuizini na ukatili wa kikomo uliohusishwa na vita. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutokea kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com. Lakini kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.